Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauti haitoshi. Baada ya kumtakia rehema mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, akitajwa mtume basi kwanza unatakiwa upatwe ni mahaba, yaani uwe na mapenzi, usisimke.
Sallallahu alaihi
Aliyetajwa habari zake tutakuja kuzisema baadaye. Bwana Mtume Muhammad si kiumbe wa kawaida kama vile wewe unavyofahamu, kwa kuwa eti ana damu, ana nyama na mifupa, ana nywele, anakwenda sokoni, anaoa. Pamoja na yote haya ya kibasharia, lakini bado nafasi yake ni ya kipekee sana. Kwa maana hii yeye mwenyewe anasema, raghima anfu rajuli dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, pua ya mtu itakuwa imekaa vibaya.
Sallallahu alaihi
Pua kule kwetu tunasema imepondoka. Pua ya mtu imepondoka. Mtu gani? Dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, mimi nimetajwa mbele yake alafu yeye asinisalie. Kwa nini itajwe pua, isitajwe sikio, isitajwe komo? Imetajwa pua ni kwa sababu ndio sehemu maalum ya kupendeza mwanadamu. Mwanadamu sura yake kupendeza iko kwenye pua. Sasa hebu linganisha, lau kama ingelikuwa pua yako leo haipo, ingekuwaje? Chukua kioo afu tazama, alafu kadiria pua kama ingelikuwa haipo, pangekuwa nini? Yaani ungekuwa unatisha wewe kuliko kiumbe kingine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema tumsalie yeye pindi pale tu tunaposikia jina lake likitajwa. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim.
Ndugu zangu, nimesimamishwa mbele yenu ili niseme, lakini kusema ni kazi, lakini kazi zaidi ni kutunza maneno. Kutunza maneno ni kazi ngumu sana. Watu wengi huhisi kwamba wanaongea wanaeleweka, lakini kumbe wanaongea tu ili mradi wameongea na maneno watu wamesikia, na inawezekana wamekuachia mwenyewe, kwa sababu yote ni marufu. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu aulinde ulimi wangu unyoshe sawa, ili pale napokosea basi nyie mtarekebisha. Waislamu, sasa hivi tuna haja ya kutambua kitu kimoja kikubwa mno. Jambo hili ni mahaba, ni watu kupendana. Kupenda ni kitu muhimu sana. Dunia yote hii inamilikiwa na upendo. Pasipokuwa na upendo, amani haipo. Pasipokuwa na upendo, maelewano hayapo. Pasipokuwa na upendo, mipango haipo. Pasipokuwa na upendo, mengi yatavurugika. Ni kwa sababu ya upendo haupo. Kadiria hata nyumbani kwako wewe, kadiria ili pale mke umemuoa sasa, mapenzi moto moto, hakubali wewe ulale nje ya nyumba, hakubali, anataka ulale ndani ya nyumba, tena ndani ya nyumba yenyewe, ndani ya chumba, si chumba tu, kwenye kitanda. Hapo ndo raha yake na furaha. Kwa nini? Ni upendo upo. Lakini subiri, ukishazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mapenzi sasa yanapungua kwako, wanapendwa watoto na wajukuu. Wewe nafasi yako tayari imeshawekwa pembeni. Hata ukilala nje huulizwi, ukilala huko huko huulizwi, hata ukirudi msafiri sasa kulala kitandani pia huulizwi. Ni kwa sababu gani? Mapenzi yamepungua. Sasa hili jambo la mahaba hili ni jambo muhimu sana kutafutiwa njia, kulijenga, kulipalilia, kuliweka sawa, ili mradi tuone kwenye nyumba zetu, lakini pia kwenye mikusanyiko yetu kama hivi tunavyokusanyika kwenye maeneo mbalimbali. Kuna wengine wasomeshaji, kuna wengine wa shughuli mbalimbali na vyeo na nafasi zao mbalimbali. Tuna watu wengi tunaowamiliki na kuwaelekeza huko. Kunatakiwa ni sisi tujenge yale mahaba yaenee kwa watu. Pendane na Bwana. Hii ndio sifa anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi moja Bwana Mtume Muhammad anasimulia, ni kursi hii. Hadithi kursi, Bwana Mtume anasimulia maneno ya Mungu.
Anasema haqqat mahabbati lilmutahabbina fi, haqqat mahabbati lilmutahabbina fiya, mapenzi yangu, Mungu anasema hivi, mapenzi yangu yamethibiti kwa wale wenye kupendana kwa ajili yangu. Kuna wengine hupendana kwa ajili yao, wengine wanapendana kwa ajili ya pesa, wanapendana kwa ajili ya kazi, wanapendana kwa ajili ya, lakini wale wanaopendana kwa ajili ya Mungu tu, kwamba mimi napenda fulani ni kwa sababu anaisoma Qur'ani.